Rais wa nchi yetu anachaguliwa kutokana na katiba ya Tanzania. Kisha kuchaguliwa anaapishwa, kama ni Mkristo kwa Biblia, kama ni Muislamu kwa Qur'ani. Hatujachagua mtu asiyeamini Mungu, lakini tukimchagua tutatafuta utaratibu wa kumwapisha. Ataapa, hata asiyekuwa muumini tutamwapisha kwamba atailinda na kuitetea katiba ya Tanzania. Asipoilinda tunamjua ni msaliti. Tutamwapisha, ataapa lazima kabisa, hata kama si muumini. Na kwa katiba yetu sisi si lazima mtu awe mwamini Mungu kuwa rais, hata kidogo. Hata kidogo. Lakini tutamwapisha, umechaguliwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, unaapa kuilinda, ataapa kwa huyo Mungu wake au kwa akili yake anayojua, lakini atatuapia, ndio ataapa kusudi tuweze kumshtaki, kusudi tuweze kumshtaki. Sasa hapa katikati kumetokea na kupuuza puuza katiba.
Nchi ya Tanzania, je, inatawaliwa kifalme? Inatawaliwa kidemokrasia? Inatawaliwa kwa misingi, kwa mtu kufuata katiba? Inatawaliwa kwa mtu kufuata matakwa yake? Naongea hivi kwa sababu kama kweli nchi ya Tanzania inatawaliwa kwa kufuata katiba, kwa kufuata misingi ya sheria, kwa kufuata taratibu ambazo ziliwekwa na baba zetu waasisi wa uongozi ukombozi wa Tanzania, kama ni kweli wa Tanzania mwajua hivyo, sasa huku kutekana tekana kunatoka wapi? Huku kufuatiliana fuatiliana kuanza kutaka kuwazuru watu kunatoka wapi? Huku kuwaua watu kunatoka wapi? Huku kufunguliana kesi za uhaini kunatoka wapi? Kama wewe ni kiongozi, kama wewe ni mtu ambaye uko mbele, kwa sababu tukisema mtawala, mtawala ni mtu anayetawala watu. Wewe ni kiongozi, ni rais, mtumishi wa serikali ambaye unakuwa mbele ya watu kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Inakuweje leo watu waliokuajiri, watu waliokuweka hapo kwenye nafasi ulionayo, unatafuta kuwazuru au kuwaua? Inakuweje? Ni swali ambalo unajiuliza sana kwamba kama kweli Tanzania ni nchi ambayo inaenda kwa mujibu wa watu au viongozi kufuata sheria, kufuata katiba ya nchi, inakuweje mtu kama anafanya vibaya anakosolewa, anapingwa, inaonekana wewe unaleta uchochezi, unaharibu amani ya nchi? Inakuweje? Inakuweje? Ni swala ambalo najiuliza mimi. Ingekuwa kama nchi inaongozwa kwa katiba, inaongozwa kwa misingi ya sheria, basi mimi naamini kwamba huku kutekana tekana, kuuana uana kusinge kuwepo. Kwa sababu mimi siwezi nikawa na mtu nimemwajiri namkosoa mara ambapo hajafanya vizuri, anatafuta kuniua, anatafuta kunidhuru. Na niongee kitu kimoja juu ya watawala ama watu ambao mnaendelea kupambana kutaka kuwania nafasi ambayo mnataka kuziwania, kwamba kama kweli nchi inaongozwa kwa misingi ya katiba, mimi nataka niwashauri kitu kimoja kwamba pambaneni sana kuishi maisha ambayo watu watawapenda. Pambaneni sana kuishi maisha ambayo watu watawataka, watawahitaji, watawaamini. Msipambane kuishi kifalme. Nchi ya Tanzania sio nchi ya kifalme. Ni nchi ya kikatiba, ni nchi ya kidemokrasia. Tukiishi kama tunataka kutawala kifalme, tunakosea sana. Tunakosea sana. Wakina Tundu Lissu kufungwa ni makosa. Wakina Mdude kutekwa, sijui wako wapi mpaka sasa, ni makosa. Wakina nani huyu mzee Kibao kuuliwa ni makosa. Wakina nani Soka hawa ni makosa kupotezwa mpaka leo hawajulikani wako wapi. Huyu kijana wa Injili igeuzayo roho kutekwa mpaka leo hajulikani yuko wapi ni makosa. Kwa sababu gani? Wewe uliyeko kwenye nafasi ya edha ya bunge, ya udiwani, ya uwaziri, ya urais, wewe upo hapo kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Ili kupasa uwe ni mtu ambaye tunakuona kwenye njia ya kuitekeleza katiba. Mimi naamini Kwamba mtu uliyeajiriwa uwezi ukawa na sauti kubwa kwa bosi wako aliyekuajiri. Na niongee kitu kwamba upendo haulazimishwi. Yaani mimi kumpenda mtu wa CCM, kumpenda mtu wa Chadema, kumpenda mtu asiye na chama silazimishwi. Mimi nampenda mtu ama wewe utampenda mtu ambaye ana maslahi kwako. Kuna mambo ameyafanikisha kwako, kuna mambo anayatetea kwako, anayapigania kwako, kuna mambo ambayo anayasovu kwako, huyo utampenda. Mtu apendwi kwa sababu ya sura, mtu apendwi kwa sababu ya cheo, mtu apendwi kwa sababu ya mali, mtu apendwi. Huyu mtu hata kama atakupenda kutokana na mali zako, ipo siku atakuacha. Na ndio ukiangalia kwenye ndoa za kipindi hiki, mtu sangani tajiri, alijua kama akiwa na mali mke wake atampenda. Siku ya siku anakuja kujikuta amesalitiwa na mke wake, mke wake ameenda kulala na kikaragosi ambacho hakina mali. Kwa mimi niongee tu kitu kimoja kwamba Tanzania tulipofika, viongozi wa Tanzania mlipofika, mmefika pabaya. Mimi napinga utekaji na kataa utekaji. Yaani mimi kukupenda we kiongozi fulani, sitakupenda kwa sababu umening'ang'aniza. Na tunajua kwamba hii nchi inaongozwa kwa misingi ya kidemokrasia, kwa misingi ya katiba. Nyerere alisema mtu kama atavunja katiba, huyo sio kiongozi bora. Kwa hiyo ni maana nizungumze hivi kwamba mtu hapendwi kwa sababu ya sura, mtu anapendwa kwa sababu ya kufanikisha mambo, kusovu mambo, kufanya vizuri. Ukitaka uione haki, ukitaka uione amani, basi wewe usiopenda kutendewa usimtendee mwingine. Wewe yale maisha ambayo unapenda kuyaishi ndio ayaishi mwingine, hapo utatengeneza amani. Lakini ikiwa wewe unaishi maisha mazuri, mwingine anaishi maisha mabaya, unasema Tanzania iwe na amani, hapata kuwa na amani.